Imezungumziwa swala la mjusi. Mimi naona wabunge wengi mnapiga kona. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajitolea kama kuna ugumu wa kumsafirisha huyo mjusi kumleta Tanzania, mimi nitakubali posho zangu zikatwe, mjusi arudishwe.
Hoja ya msingi tunataka kujua toka huyu mjusi amepelekwa huko Ujerumani ameingiza kiasi gani, na wizara hii ikishirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii wana utaratibu gani kuhakikisha kwamba tunapata fedha. Swala kwamba haenei, hakuna jengo la kuweza kumweka halituhusu.
Tanzania inanufaika na nini na mabaki ya mjusi yaliyopo Tendengulu? Haiwezekani mjusi huyu mkubwa anaijengea historia Ujerumani, yuko pale Hamburg, watu watalii wanaenda kuangalia, wanaingiza pesa Ujerumani. Leo alikotoka mjusi maji ya kunywa hawana, barabara hakuna, wazungu wanakwenda pale Tendengulu tunawabeba mgongoni. Mheshimiwa, naomba majibu. Vitu vyetu viko nje vinanufaisha watu wengine, sisi wenyewe tuko bwelele, tuna fly fly tu hapa.
Hili la mjusi kwa kweli, Mheshimiwa, nadhani ni swala muhimu sana na lazima tulishughulikie. Na nilipokutana na deputy minister wa Ujerumani, huyo ndio alitoa ahadi kwamba yule mjusi, maeneo aliko yule mjusi, kuna barabara ambazo zinahitaji kujengwa. Ameeleza pia kwamba kuna maeneo ambayo Wajerumani waliishi au wakaanza, kuna mabarabara yanaitwa sijui Bismarck Road, mengine yanaitwa sijui Bismarck Rock, sijui mengine Bismarck nini. Yote haya yanaashiria uhusiano fulani kati ya Wajerumani na Watanzania. Na Wajerumani wanasema hiyo timu iundwe, tuanze kutazama vile vitu ambavyo serikali ya Ujerumani inaweza ikagharamia na inaweza ikafanya ni sehemu ya urithi wa historia kati ya Tanzania na Ujerumani. Hilo wametoa kabisa kama blank check, na sasa changamoto ni kwetu, na mimi nimeahidi kwamba hilo nitalifuatilia.